Only way President RUTO ataweza kuneutralize RIGGY G is by him taking it very urgent to caution his allies in like of Oscar Sudi to cease fire from attacking RIGGY G on family matters. The more wanamrushia cheche za maneno, the more wanampa RIGGY G kila sababu ya kusalia vinywani mwa Wakenya, and by him exposing what we could otherwise have not known. In the meantime, this how it all started.
Tutatembea hiyo Mount Kenya, hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nimwambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wacha utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Wewe kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto. Ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Tuende utafute William Ruto wewe akwenda Dorcas wa pili.
Ni maneno yake mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi akimrushia RIGGY G cheche za maneno after RIGGY G commented on empowerment program ambazo zilikuwa zikiendelea kwa wakati huo katika eneo la Kapsaret, which according to me both Oscar Sudi and RIGGY G were right in their own way. One, if my memory serve me right, sikumbuki RIGGY G akifanya empowerment program wakati alikuwa naibu wa rais, na pengine alikuwa kwa nafasi mzuri to deliver more than what Oscar Sudi delivered to his constituent. But kwa upande mwingine, iwapo serikali itaweza ama itaamua ni kufanya empowerment program, basi na liwe sawa kwa kila Mkenya bila kujali eneo analotoka. Let's get back to a story of the day. Bringing family matters in politics is where they draw line. Check out on this.
Nimekuja na huyu Pastor Dorcas, mnamjua? Niliona juzi watu ya RUTO wakilalamika ati kwa nini mimi natembea na yeye. Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitakaa na bibi yangu. You know, ikiwa ofisini. Because William RUTO hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Akaniambia protocol is only right that when he is with his wife is when I should be with mine. So ikakuwa ati mama akitaka kutembea na mimi lazima tuulize kama bibi ya RUTO atakuwa hapo. So mimi nilipenda kutembea na bibi yangu for over 35 years, nikafungiwa karibu mwaka 2. Saa hii nimetoka, simwache nitembee na yeye. Sasa nimeona hii watu ya RUTO wanalalamika ati mimi natembea na bibi yangu kanisani. Sasa wanataka nitembee na nani? So unajua pale huyu Pastor Dorcas alipata a lot of humiliation many days because ofisi ya Mama Rachel inasema atakuweko, because we were told before she comes we have to confirm that Mama Rachel atakuwa hapo ndio wakuwe pamoja. Rais alisema nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri, na kwa sababu mimi ni mdogo yake nikasema okay. So saa ingine mama anaambiwa akuje, Mama Rachel changes her mind. Tukifika pale Pastor Dorcas anaambiwa arudi nyumbani. Anaibika sana. You know, many times.
Kwa kile kinachoonekana kama majibu ya Gachagua kwake Oscar Sudi, but instead of RIGGY G checking on Sudi, he decided to take head on to his boss the president na kufichua kile ambacho isipokuwa ni uchokozi wake Oscar Sudi pengine hatungelijua. According to Gachagua, kama bosi wako haandamani na bibi yake, wewe ni nani uandamane na wako ilhali wewe ni naibu wake? Iwapo ipo, sina uhakika ni kipengele gani cha katiba ya Kenya ambacho kimeeleza kwa uwazi kuwa kufanya hili ni kuvunja itifaki yoyote. Mostly the presidency, which consists of the president and his deputy, wakiwa katika shughuli za kitaifa huandamana na their spouses. Even so, RUTO akilifanya hili kwa uwazi Kwa kuandamana na Rachel Ruto wakati wa muhula wake kama naibu rais wa rais wa nne Uhuru Kenyatta, na hakuna pingamizi lolote ambalo liliweza kunakiliwa. Hivyo basi, ushauri wangu kwa rais, endapo hutaki tujue zaidi kuhusiana na maisha yako ya kibinafsi, hasa ile ya kifamilia, and given that politics is the dirty game, basi onya wandani wako kujiepusha na hilo or advise them to restrain themselves on matters pertaining politics only. Na mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama chapisho zetu ama ikuwe umekuwa ukitazama chapisho hizi bila kusubscribe, kwa moyo mkujufu jisikie nyumbani, kisha ni kuombe hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna. Gracious Puva.